Naam, habari, mambo vipi? Ni siku nyingine na ni wakati mwingine pia katika kipindi chetu cha mikasa. Mimi naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Leo niko na brother hapa, niko na kaka ambaye ana mkasa mkubwa sana, mkasa wa kutisha wa maisha yake ambao pia nao ni moja kati ya sehemu ambayo zinaenda kuwafunza kwa namna moja ama nyingine kutokana na mapito makubwa ambayo aliyapitia. Huyu bwana katika harakati za utafutaji alipita kwa wataalamu wengi, kaweza kutafuta utajiri, akakutana na misukosuko mingi, akakutana na masharti mengi ya ajabu, vitu vingi vya kutisha humo, lakini pia akaenda mbali zaidi mpaka akaenda kuwa mganga wa kienyeji, akawa mwalimu wa wachawi. Amefanya matukio mengi makubwa ya kutisha, matukio ya kinyama, ya kuogofya, lakini yote haya ataweza kutusimulia hapa na kutueleza yote ambayo yamemsibu na amekutana nayo. Habari yako mzee?
Salama,
Kwema kabisa.
kwema sana.
Habari za hapa Rukwa?
Ni nzuri.
Wanasemaje watu wa Rukwa?
Watu wa Rukwa wapo salama sana,
Maisha yanakwenda kabisa.
maisha yanakwenda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Sasa watu wanatamani, wamekuwa na shauku kutamani kufahamu kwamba kwanza historia yako kwa ujumla, ulizaliwa wapi, ulikuwa unaishi wapi, familia, yani historia yako kwa ujumla kuanzia uzao mpaka ulipofika sasa hivi na matukio yote ambayo umeyafanya.
Mimi kiukweli nimezaliwa, ndio mimi naishi mkoa wa Rukwa, kijiji cha Kalungu, ndio sehemu ambako nilipozaliwa, niliposomea na nilipokulia. Ila sasa mimi katika familia yetu tupo watoto ambao ni watatu.
Okay.
Wa kwanza ndo mimi wa kiume, wa pili ni watoto wa kike ambao ni mapacha. Tukopo tunaishi na mama yetu pia na baba yetu sisi. Mwisho wa siku, kwa bahati nzuri ama bahati mbaya, mama kamefariki. Kwa alivyofariki mama tuka tumebaki na baba. Sasa baba yetu ni mtu ambaye alikuwa ana mambo mengi sana. Kwa mimi, kwa sababu nikaja kuonekana kwamba mimi ndo mtu mkubwa katika familia na ndo mtoto wa kiume, kwa hiyo ikabidi kwamba mimi naye naiangalia familia.
Mambo mengi ya baba yalikuwa mambo gani mpaka wewe ukawa unaangalia familia?
Mambo mengi ya baba, yani alikuwa ni mtu ambao wa kutoka toka, alikuwa anatoka hapo anaenda mikoa tofauti tofauti, anaenda kuuza mazao, alafu tena anarudi. Sasa tukaenda hivyo, kutokea kipindi hadi baba akamepata ajali ambayo ilikuwa ni ya gari. Kwa sababu kipindi hicho ambao alikuwa anaenda kuuza mazao, walikuwa watumii hizi gari za kawaida daladala, ni yale magari makubwa yale mafuso yale wanapakia, wanakuwepo tu wengi kwenye magari afu wanaenda kuuza. Sasa mwisho wa siku baada ya kupata ajali akamefanyaje, akamevunjika miguu.
I see.
Baada ya kuvunjika miguu akamepelekwa hospitalini pale, akawa ameangaliwa. Kwa hiyo kama imegundulika kwamba miguu ifanyeje, ikatwe yote miwili. Kwa pale baba kama amekatwa miguu. Baada ya kukatwa miguu pale ikabidi aletwe nyumbani. Sasa alipofika pale nyumbani ikaonekana kwamba baba hafanyi kazi yoyote ile. Kwa hiyo nikawepo nategemewa mimi katika majukumu za kuwalisha wadogo zangu pia na faza.
Wakati huo ulikuwa na umri gani mpaka utegemea katika mambo yako?
Ndio wakati huo mimi nilikuwepo na umri wa miaka 13.
Ulikuwa usomi?
Nilikuwepo nasoma. Nilikuwepo nasoma muda huo nilikuwepo kwa darasa kama la 5 hivi. Sasa baada hapo, baada ya kuona kwamba majukumu yanakuwepo mengi, familia wananitegemea mimi kwa kila kitu, kwa hiyo mimi nikaona kwamba niache shule ili niendelee kusaidia familia kutokana na hali ya baba alivyokuwa. Kwa baada ya kuacha shule nikaanza kujishughulisha na kazi ambazo ni za uvuvi. Bado nipo mdogo kwa sababu masuala ya kuaswa nimeanza kuaswa bado nipo mdogo sana.
Miaka 13 umeingia kwenye uvuvi.
Ndiyo nikaingia katika swala la uvuvi.
Rukwa ni maarufu sana na mambo ya uvuvi ama na ndio ilikuwa kazi ya rahisi kwako?
Amna Rukwa ni maarufu sana na kazi ya uvuvi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nikaona kwamba ni kazi nyepesi ambayo naweza nikafanya kwa haraka haraka, ni kazi ambayo ni ya uvuvi.
Okay.
Kweli nikaanza kazi ya uvuvi. Kazi ya kwanza ambayo nilianza ya uvuvi ni kazi ambayo ni ya mikwabo. Kuna uvuvi ambao ule wa kutupa nyavu alafu watu po mchangani mnakokota nyavu hadi mchangani, unaitwa uvuvi ule wa mkwabo.
Ndio unaitwa hivyo.
Mikwabo ndo jina maarufu sana. Nikaanza na huo uvuvi, ila katika huo uvuvi kulikuwa kuna changamoto nyingi sana ambazo zilizokuwa zinatokea kutokana na nilivyokuwa na umri mdogo. Mara sometime nadhulumiwa hela, mara matusi, mara nanyanyaswa. Kwa hiyo changamoto zilikuwa nyingi sana. Mara kama ikitokea kazi yoyote ile ni lazima nitagizwa mimi niende kutokana na umri wangu ulivyokuwa. Kweli mimi nilipambana kwa sababu nilikuwepo na shida, nikaamua kupambana ili nipate 100, 200, 300 kwa niaba ya msaada wa nyumbani. Kweli nikaanza kuvua. Siku ya kwanza nimeenda, tumevua tu vizuri, tukawa tumegawa hela, ila sijagawa sasa na wenzangu kutokana na wenyewe ni wakubwa, mimi ndo mdogo, alafu kazi nyingi nilikuwa nazifanya mimi kutokana na udogo wangu. Nikanapeleka riziki nyumbani, tunakula, ila huku fadha ananipa tu moyo kwamba mwanangu, jitahidi, tafuta maisha ndo yanavyokwenda, tunaona hali yangu nilivyo na mama yako ameshafariki, kwa hiyo na maisha ambayo tunayoishi sisi kwamba ni magumu, kwa hiyo inabidi ujitahidi, wewe ndio ambao unategemewa katika familia.
Wakati huo baba hana mwendo.
Katika baba ana mwendo na wala afanye kitu chochote kile, kwa hiyo majukumu ikawa ni ya kwangu. Nikaa nimekaa kweli, nikaa namsikiliza faza mambo ambayo ananiambia kweli, nikaona kwamba ni mambo ya msingi. Hapo ndo kidogo na mimi akili ikaanza kunijia, na mimi nikaanza kuwepo na ule uchungu kabisa wa maisha, inabidi nitafute maisha kwa uchungu. Kweli mimi nikaendelea na hiyo kazi yangu ya mkwabo kwenda na vua, kweli tukavua tu. Yaani nilivuaga kama kitu kama cha mwezi mmoja, ila nikaona kwamba manyanyaso yanakuwa mengi. Nikaamua kuachana na hiyo kazi ya kuvua mkwabo. Nikaenda katika kazi nyingine ambayo ni ya uvuvi huo. Nikaenda katika uvuaji wa kwenye kipe.
Kipe.
Ndio.
Kipe ni kinini?
Kipe yani ni uvuvi tena, yani ni aina ya uvuvi ambao huo hapo uvuvi unavulika, yani tuseme kwamba naweza nikasema katikati ya ziwa Tanganyika, yani mnapanda saa 12 ya jioni, kwa hiyo mnalala huko huko ndani ya maji mkiwa mnavua hadi asubuhi ile saa 12 ndio mnaanza kuteremka mchangani, mnaweza mkafika saa 1 ama saa 2, inategemeana kwamba mlikuwepo na umbali gani. Sasa baada ya kutafuta hiyo kazi nikaa nimepata kazi, na kazi ambayo niliokuwepo pale ni kazi ambayo ilikuwa ni ya usaidizi. Usaidizi ule wa kumsaidia nani? Kapteni ambao ndio mwongozaji wa huo mtumbu. Kweli nikaa nimeenda maji siku hiyo, tukawa tumeenda tukawa tumevua, nikaa nimepewa kiasi changu cha mboga ambacho nilichokuwepo nacho, nikaa nimechukua baadhi, nikaa nimeenda nazunguka mtaani na uzauza yale mafungu yale na uzauza mtaani. Alafu baada ya hapo nikikusanya langu naenda nyumbani nawapelekea na mboga. Na
Kwa maana hiyo, maana yake sasa malipo ya hiyo kazi ni kwamba baada ya kuvua unapewa samaki unaenda kuuza mwenyewe, ama ni kama mtu amewaajiri katika huo mtumbwi au ni nini ambacho cha kuvulia hiyo samaki, alafu anawalipa labda kwa siku au kwa mwezi au kwa namna gani? Yaani malipo yakoje?
kiukweli pale malipo ya uvuaji, malipo tuseme kwamba unajilipa mwenyewe kutokana na uvuaji wako. Kwa sababu ile kazi ya uvuvi ambao ni wakipa, uvuaji wa samaki, uwaga ni wavuvi rasmi, uwaga ni wavuvi 6.
Na waga ni mitumbu miwili, mtumbu mmoja wavuvi watatu, mtumbu mwingine wavuvi watatu. Sasa kwa hiyo kitengo ambacho nilichokuwepo mimi ni kama cha kumsaidia yule kiongozi wa ile kazi, kumsaidia hizi kazi ndogo ndogo, kusengua maji kwenye mitumbu na kuangalia angalia mazingira kama samaki wanaonekana ndani ya maji. Kwa ndio ilikuwa kazi yangu. Kwa hiyo walikuwa wafaa kwamba wakivua mimi wananipa kiasi changu mimi, eba cha kwako hichi hapa. Kwa hiyo mimi sasa ndo naamua kwamba niuze, nibanike ama nipeleke mboga ama nifanyeje.
Kwa malipo ni samaki.
Malipo ni samaki. Sasa kwa hiyo nilipokuwa nikipanda nikiletewa hivyo, ndio mimi mwenyewe nakadiria kwamba hii chapa hii hapa baadhi ya mboga nipeleke nyumbani, hii baadhi nyingine ya mboga nipeleke mtaani, kwa sababu mnapokuwa mnaegesha pale mchangani wanunuzi waga wapo wanaonunua. Ila sasa mimi niko napiga mahesabu nikasema kwamba yani niwauzie hawa hapa wanunuzi wanaonunua. Kiukweli kwa upande wangu nilikuwa naona kwamba hela ni ndogo. Kwa ndio kitu ambacho nilikuwa nafanya, zile mboga zangu nazozipata napanga mimi mwenyewe mafungu, alafu naingia mtaani, naenda nauzauza kwenye yale majumba ya watu, nauzauza nauzauza, ikiisha naenda nyumbani, naenda kuonana na mzee, tunapiga naye story. Mzee ananishauri, ananisihi, inabidi unaishi hivi na watu, unaishi hivi na watu, unaishi hivi na watu. Kwa hiyo kiukweli mimi nilikuwa namsikiliza sana mzee wangu. Kwa hiyo tukaenda hivyo hiyo kazi, siku ya pili tena tukaenda, mwisho wa siku hiyo kazi mimi nikaanza kuizoea, nikaona ni nzuri kwa sababu inanipa kipato. Ila hiyo kazi ni kazi ambayo ilikuwepo na changamoto sana kwa upande wangu.
Hasa katika upande gani? Yaani changamoto ilikuwa inakupa sana.
Changamoto kwa upande wangu ilikuwepo ni ule upande ambao wa ukokotaji wa nyavu, kwa sababu ilikuwa nafika sometime tukiwa tunapanda, yule ambaye ni kapteni yeye alikuwa ashiki nyavu kukokota, kwa hiyo inabidi nyavu nikokote hadi nasikia mikono ni kama inawaka moto, hadi natumia wavu inakuwa ni nzito sana.
Huwa ni nzito.
Kwa hiyo nilikuwa natumia hadi sometime navua nguo yangu ya juu najifunga mikononi ili nivute, kwa niaba ya kusema kwamba maumivu nisisikie maumivu, ila bado tu. Alafu tena changamoto nyingine, yani mimi ni mtu ambaye nilikuwepo yani kama mlinzi, yani watu wote wanalala ila mimi ndo nilikuwa naambiwa kwamba nisilale, niwe naangalia nini kwamba maji ambayo yanaingia kwenye mtumbu na niwe naangalia samaki ndani ya maji. Kwa hiyo nikiona samaki ni wengi inabidi nifanyeje, niwaamshe ili uangalie kwamba hizi samaki zinafaa ili nyavu ifanyeje kokotwe. Nikiona kwamba hazifai, wenyewe wanaendelea kulala ila mimi naendelea kuwepo macho hadi asubuhi.
Kitengo hicho ulipewa ni kutokana kwa sababu ya udogo wako, umri wako, ama ni ilikuwa ni kitengo rahisi zaidi?
Hicho kitengo mimi nahisi kwamba nilipewa kutokana na udogo wangu. Cha kwanza sina kauli yoyote ile ya kuongea, kwa hiyo ikabidi na mimi nifanye hivyo hivyo kama ninavyoambiwa. Alafu tena changamoto nyingine ya pili, yani huo uvuvi, yani tunakumbana na mambo mengi sana ndani ya maji, yani ikiwepo kama ni msimu ule wa mvua ule. Msimu wa mvua ndio nafikaga hadi sometime mimi mwenyewe nateseka hadi najisikia vibaya sana. Uwaga sometime yani nikikaa yani nawaza. Yani nawaza mengi sana. Nawaza ni bora hata hiyo changamoto zingetokea kwamba hata mama angekuwepo, japokuwa kweli baba ndio imetokea hivyo, na bora hata na mama angekuwepo kidogo, angekuwepo ananisaidia majukumu. Unajua kuna vitu vingine nilikuwa nafanya kutokana na ile hali mbaya ya maisha ambayo tuliokuwepo nayo nyumbani kwetu. Yaani nilikuwepo sifanyi kwamba kwa maamuzi yangu ama kwa kupenda kwangu. Unakuta labda kama ni msimu wa masika hivi, mvua inanyesha, zile radi zinapiga piga, afu baridi moja hatari, afu kwenye maji uwaga kuna vidude fulani hivi uwaga vinaitwaga vimasunami, uwaga vinadondokaga ndani ya maji. Yaani vile pale vikishadondoka ndani ya maji, yani uwaga vinachafuaga maji, yani hali ya hewa inabadilika, unakuta mawimbi yanatokea, upepo mkali sana, vinatoka vimasunami, wengine wanaitaga sijui mirula. Kwa hiyo yani changamoto yani zinakuwa ni nyingi sana, yani nikiona hiyo hali yani mvua, upepo mkali, mawimbi, yani kuna sometimes mimi mwenyewe nakaa tu, yani unakuta hata Ule mfuko wenyewe wa kuzuia mvua nakuwa siutumii. Unakuta mimi mwenyewe sometimes nakaa naanza kufikiria mambo mengi sana, yani naanza kuwaza vitu vingi sana, afu najikuta tu naanza kulia peke yangu kutokana na zile changamoto ambazo nazopitia humo. Kweli tukaendaenda, nikaa nimevua pale pale, nilivua sana kwa muda mwingi sana hadi nikaanza kukomaa. Mwisho wa siku ile kamba uvutaji wa nyavu nikazoea hadi mikono ikaanza kukomaa, mikono ilikuwa ni migumu sana. Nikazoea yale mazingira. Katika kuzoea yale mazingira, mwisho wa siku nikaona kwamba hii kazi mimi inabidi nifanyeje, niachane nayo.
Kitu gani kilichokufanya utake kuachana nayo?
Kwa kitu ambacho kilisababisha kwamba mimi niachane nayo kutokana na pale ambako napofanyia kazi niliona kwamba manyanyaso yanakuwa mengi sana, afu unakuta kwamba kipato ninachokipata mimi kinakuwa ni kidogo, alafu mimi ndo naifanya kazi ambayo ni kubwa. Tena mimi ni mtu ambaye nakuwa silali. Hata ule muda ikifika labda tukigesha ile asubuhi mchangani pale, yani inakuwa ni muda mwingi, sipati ule muda hata kusema kwamba nilale mchana nipumzike. Kwa hiyo nikimaliza hapo shughuli zangu inabidi tena niingie mtaani, niende kuuzauza samaki, niende kuonana na mzee. Mzee tupige pige naye story, angalau hata mzee anishauri mambo mawili matatu, na mimi niwe nampa faraja mzee. Kwa unakuta muda unakuwa sina. Kwa hiyo ikabidi niachane na hiyo kazi, nikaa nimetafuta kazi nyingine. Hapo nipo mkoa wangu wa Rukwa, kijiji changu cha Karungwa, hapo ndo nyumbani. Nikaona kabisa kwa sababu mimi ni mtu ambao nimeshafahamika na ni mtu ambaye anajulikana na wavuvi na watu tofauti tofauti. Nikawa nimeenda tena kuomba kazi nyingine tena ya uvuvi hiyo hiyo, kwa sababu kule asilimia nyingi kazi ambayo ipo kule ni kazi ambayo ni ya uvuvi.
Ah, okay, yani uliacha ukaenda sehemu nyingine lakini
Nikaenda tena kutafuta kazi nyingine ambayo ni ya uvuvi huo huo. Na kazi ambayo nilienda kuvua ya uvuvi pale ilikuwa hapo ni kazi ambayo ni ya ringi, nikapata nafasi kwenye ringi.
kumbe zipo aina nyingi za
Zipo tu aina nyingi ya uvuaji. Nikaa nimeenda kuvua kwenye ringi. Kwenye ringi kweli nikavua kwenye ringi. Hapo kidogo umri umeshaanza na uvuaji wenyewe wa ringi ni uvuaji na wenyewe ni wa hivyo hivyo, na wenyewe wanaweza wakapanda saa 12 wakaja asubuhi.
uvuaji wa ringi nao ni wa aina gani?
Kwa hiyo uvuaji wa ringi wenyewe una aina nyingi, mnaweza mkavua mchana, labda mkavua asubuhi ama mkavua jioni. Kwa hiyo wenyewe haijalishi kwamba yani hata kama mkiwepo pembezoni mwa ziwa Tanganyika mnaweza mkavua, hata kama mkiwepo maji marefu pia ule uvuaji wa ringi mnaweza mkavua. Na ule uvuaji wa ringi kidogo niliona ni mzuri, kwa sababu muda huo nilivyokwenda pale nikaa nimejikuta nimepata nafasi, nikapewa namba niwe mvuvi wa uvuaji wa ringi, kwa sababu uvuaji wa ringi kidogo una afadhali, kwa sababu watu mnakuwepo ni wengi sana. Wavuaji, hata kama ile katika ukokotaji wa kamba, unajua hata kama ukitegea wengine watafanyaje, watakokota. Nilipopata nafasi kikweli nikaa nimemshukuru Mwenyezi Mungu sana. Nikaona Mwenyezi Mungu kanijalia kupata nafasi ya uvuvi na mimi nianze kugawa hela sawa sawa na wenzangu. Kwa ile kazi ambayo ni ya ringi nilipenda na nilifurahia, kwa sababu tulikuwa tunavua tunagawa hela pasu kwa pasu. Na tukitoa zile mboga zetu ambao kwamba sisi kama wavuvi, zile ambazo hazihusiani na bosi, kwa sababu tukisema kwamba tukishaenda kuvua tukipata samaki huwaga tunatoaga za kwetu sisi kama wavuvi, ndio inakuwa kama posho yetu, hela yetu ambayo ni ya chai. Alafu zile zote zinazobaki zile zinaenda kukabidhiwa hapo kwa bosi. Alafu baada hapo bosi anauza, akiuza anatuletea kwamba taarifa bana, nimeuza kiasi kadhaa. Ikipatikana kiasi kadhaa, wavuvi wote tunakusanyika, tunaingia kwenye mahesabu. Tukishafika kwenye mahesabu, hela inagawanyika kwamba bana, bosi alitumia gharama ya shilingi kadhaa, inatolewa. Ile ambayo inayobaki inagawika pasu, kwamba bosi ana fungu lake na sisi tuna fungu letu. Lile fungu letu ndio tunagawana wavuvi wote. Baada ya hapo tena tunaenda kufanyaje, kuchukua zile hela zetu ambazo Ni za posho zile ambazo tulichukua mboga zetu sisi kama wavuvi
Hiyo ambayo mmejiongeza.
ambao tumejiongeza sisi, na wenyewe tunafanya tunagawa, alafu kila mtu anapata shilingi kadhaa kidogo hapo. Kwa upande wangu nilivyokuwa nafanya hiyo kazi ya ringi kidogo niliona kwamba maisha kidogo yanakuwepo ni mazuri. Hapo hivi kidogo nikaanza kuona maisha yangu yanakuwa ni mazuri, nikaanza kuona safi kweli. Na faza mwenyewe nikawa nimemwambia faza kama niambia kwamba mimi nitakuombea maisha yako yataenda vizuri na mambo yako yataenda vizuri na wewe ndio utakuwa msaada kwetu. Kiukweli ile kazi ambayo nilikuwa naifanya nilipenda kwa sababu ilikuwepo ina hela, ila kuna changamoto ambazo zilizokuwepo zinatokea na ndio ambazo zilikuwa zinasababisha hata mimi mwenyewe ile kazi niichukie. Kwa sababu nakumbuka siku ya kwanza tulivyopanda, kwa sababu ule uvuaji wetu si wa ringi, tulikuwa tunatumia mitumbwi ile midogo midogo ile ambayo inaitwa makabelele. Nakumbuka kuna kabelele mmoja aliwaga kuzama, yani alipitiwaga na meli. Meli ilimpitiaga, mmoja akawa amekufa. Sasa tangu yani alivyokufa, tukawa tumeamka asubuhi kwa tukawa tumeona maiti yake, tukawa tumechukua, tukawa tumeipandisha kwenye mtumbwi, tukawa tumeshuka nayo. Sasa baada ya kuona hayo mambo ambayo yanayotokea changamoto kama hizo, na mimi nikawepo yani ni muoga sana. Hadi naanza kujifikiria kwamba niache hii kazi ama nisiache. Na nikipiga mahesabu ningesema kwamba niache, kwa upande wangu itanikosti. Kwa hiyo ikabidi tu yani nikomae tu kama mtoto wa kiume, kwa sababu nimeshaambiwa mimi ni mtoto wa kiume inabidi nikomae. Kweli tunaenda, changamoto zilikuwa zinatokea ni nyingi tu sana, hadi mimi nikabaki najiuliza kwamba hizi changamoto ni zaje. Mara hata sisi wenyewe kuna kipindi fulani tutakaga kuzama na hiyo kazi yetu ambayo ni kazi ambayo ni ngumu sana, kwa maana kuna watu ambao tukopo tunavua nao tupo kama majirani. Wale majirani ambao tukopo tunavua nao kiukweli na wenyewe walizama. Katika kuzama, ila wakawa wamekufuatwa wawili, mmoja ndo alionekana na mwingine hajaonekana. Wakakuta tu yani walikuta tu yani ni mtumbwi tu ndo ambao upo, ila mtu hayupo, kuna mwingine wakawa wamemkuta. Yani hizo changamoto yani ndio ambazo zilikuwa zinasababisha hata mimi mwenyewe nifanyeje, niache hiyo kazi. Na nilikuwa zinaniumiza sana nikiona vitu kama hivyo, hata mimi mwenyewe nawaza hivi na mimi nife, yani nitoke duniani wakati mama ameshaondoka, sasa familia kule, wale wadogo zangu wataishije? Mbona unakuta yani mawimbi, yani tuseme yani upepo, yani ule upepo kabisa mkali, yani unavuruga yani vitu, yani changamoto yani inakuwa ni kubwa sana. Yani tunaweza tukatoka maji tukafika mchangani tukasikia wakina fulani hawajaja, mtumbo wa mtu fulani haujafika, baba kule vile nisikia kuna mtu ambaye kafa, sijui ule mti alikuwa anauweka vibaya, umempiga akapoteza fahamu. Yani kwa hiyo unakuta yani swala yani la watu kufa, yani watu walikuwa wanakufa sana kutokana na hizo kazi. Hadi mimi mwenyewe nikawepo yani nikawa muoga sana. Na tena bahati nzuri bora hata sisi upande wa ringi kidogo, watu ambao walikuwa wanapata, watu ambao walikuwa wanapata changamoto kubwa sana wale ambao ni makabelele, ndio walikuwa wanapata changamoto nyingi sana kukumbana na ule wimbi, ule upepo na kufa kufa. Makabelele yani kwamba ni mitumbu ambayo ni midogo, yani hiyo mitumbu inahusika na swala la utafutaji wa nini? La utafutaji wa samaki ndani ya maji. Yani wenyewe wanaenda kutafuta samaki ndani ya maji, wanaenda huku na huku sehemu tofauti tofauti, alafu wanakuja maeneo ambako sisi tupo. Wakishafika pale, wakishafika zile samaki pale, ndio sisi tunatega nyavu, tunawavua wale samaki. Kwa hiyo changamoto zilikuwepo nyingi. Tukiangalia upande wa vipe, na upande wa vipe ndio watu walikuwa wanakufa sana.